Ni nyakati nyingine kidogo ngumu kwa sababu lazima kupambana ili kuwa na uhakika, lakini pia ni nyakati nzuri kwa sababu nia imeonyeshwa na wachezaji wetu, na kama haitoshi sisi wenyewe Tanzania tuko tayari kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na kocha Adel, lakini kama haitoshi kutoa support ya kutosha kwenye kikosi chetu, kwenda kuunga mkono jitihada binafsi ambazo zinafanywa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na wadau mbalimbali ambao wanatazama sasa hivi mpaka ikifika siku ya mchezo, maana yake full support ndio kitu pekee ambacho watu wanakitazama. Kuna wachezaji wa kaliba tofauti tofauti ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Nimefurahi Sopu ameitwa. Sopu yupo? Hujafurahi?
Nifurahi nilivyomuona Tanga.
Sawa. Abdul Suleiman Sopu yuko. Kwa hiyo sisi kama Azam FC ni sababu ya kwenda miguu yote miwili kuhakikisha kwamba tunamsapoti yeye, lakini pia tunawasapoti na wengine wote ili yeye aonekane, na hapo ndipo Tanzania unapokuja. Kwa hiyo sina maneno mengi sana, tuiunge mkono timu yetu ya taifa. I hope inawezekana kulikamilisha hili jambo mbele ya Niger. Tuachane kwanza na zile hesabu za tukiwaki, tushinde hii mechi nje ya uwanja, alafu na wao wachezaji wetu watusaidie kuishinda mechi ndani ya uwanja. Asanteni.
Binafsi nimelazimika kukatisha mapumziko yangu Vancouver, Canada. Nilikuwa huko kwa sababu kuna jambo kubwa weekend hii, jambo la nchi. Mbona cheka bwana?
Nakufurahia kaka.
Ah, vizuri. Kwa kuwa ni jambo la nchi, nikasema hapana, siwezi kukaa ugenini wakati nchi yangu ipo kwenye... Shehe, tuko serious bwana.
Sawa.
Na yeye anacheka.
Na ukicheka cheka toa sauti. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa huku ughaibuni wakati nchi yangu ipo katikati ya mapambano, ni lazima nirejee kwa ajili ya kuja kuipigania Tanzania. Jana nikaianza safari na nimefika hapa asubuhi na moja kwa moja,
Masaa mangapi Vancouver? Masaa mangapi angani?
sio ndege za kuunganisha kama zenu mpaka upite Ethiopia sio wapi, ni wow.
Sawa, mangapi? Masaa mangapi?
Masaa mengi kaka, ni Marekani kule.
Masaa mengi, sawa.
Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuipigania Tanzania.
Kwa kipekee kabisa nianze kwa kusema asante kwa wote ambao walituunga mkono kwenye hamasa ya kwanza ambayo tuliifanya kuelekea mechi dhidi ya Uganda iliyofanyika Benjamin Mkapa. Tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa hamasa yake ambayo aliitoa kwenye mchezo ule. Idadi ya tiketi ambazo alinunua kwenye mchezo ule hakika ziliwapa nguvu wa Tanzania kuja kwa wingi kuishangilia timu yao ya taifa. Tumpongeze pia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa hamasa yake pia ya kununua tiketi nyingi kuhakikisha Watanzania wanajaa Benjamin Mkapa kwenye mchezo dhidi ya Uganda. Lakini pia walikuwepo wadau, viongozi wa mpira, club tofauti tofauti, viongozi wa kiserikali maeneo tofauti tofauti ambao waliungana na sisi kwenye hamasa ile. Tuseme asante, na wakati huu tupo tena hapa kuomba jambo lile lile ambalo tuliwaomba wakati ule. Ni jambo gani? Ni jambo la kuweka hamasa kwenda kuishabikia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo muhimu kweli kweli wa AFCON qualifier dhidi ya Niger. Ni mchezo muhimu kwa sababu alama hizi za nyumbani zitatuweka hai kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Algeria nyumbani kwao. Katika watu wote watano tuliokaa hapa, ni mimi pekee naweza kuwaambia inawezekana kushinda Algeria, na nyie mkaniamini. Peke yangu. Sio bwana fedha, sio huyu mkamiaji, sio huyu mwenye gundu wala bwana Ndimbo pa. Mimi peke yangu ndio naweza kuwaambia inawezekana kushinda Algeria na Watanzania wakaamini.
Analimu.
Inawezekana kushinda Algeria.
Ila usifuzu.
Unaona sasa? Kwa hiyo niwaambie Watanzania tunawahitaji kwa wingi sana sana Benjamin Mkapa. Tunahitaji kusimama pamoja kipindi hiki na timu yetu.
Tumepoteza mchezo wa Uganda, how tuna respond baada ya kupoteza mchezo ule, ndiko uzalendo wetu unahitajika hapa. Sisi tuko hapa kuwaambia kauli zile zile, lakini safari hii tunawaambia tukitaka kuona mioyo ya kizalendo wa Tanzania ambao tuko nayo, tukitaka kuwaonyesha wachezaji wa Tanzania hawa kina Simon Msuva, kina Mbwana Samatta na wachezaji wengine akiwemo beki bora wa ligi yetu Dickson Job, namna gani wa Tanzania wanaweza kusimama na nyie hata katika wakati ambako nyie mliamini unaweza kukata tamaa. Mliwaangusha mechi ya Uganda, mlipoteza kwenye ardhi ya nyumbani wakiwa wamekuja kwa wingi, lakini wamekuja tena kwa wingi mara mbili yake Benjamin Mkapa. Lengo ni kuwapa nguvu nyie, kuwapa hamasa ili timu yetu ya taifa iende kucheza AFCON. Katika vitu vya maana kabisa amezungumza Ahmed Ally hapa, ni hapa aliposema itakuwa jambo la aibu na ni noma, sema noma na ni noma kama Tanzania itakuwa mashuhuda wa michuano ya AFCON kwenye TV. Ni jambo la aibu kweli kweli. Ni aibu kwa sababu ya hadhi ya taifa letu sasa hivi kwenye michuano ya Afrika. Kuangalia mpira kwenye TV mashindano yakiwa yanachezwa ni jambo linalouma kweli kweli, ndugu zangu. Ahmed ana experience hiyo. Kaiangalia CAF mpaka hatua ya fainali kwenye TV. Kwa hiyo namuelewa anaposema ni noma kuangalia mashindano kwenye TV, si ndio bwana? Ni kweli. Kwa hiyo tumuelewe, na hapa Watanzania tushikamane. Taifa letu limepiga hatua, ligi yetu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Sasa hivi wachezaji wetu wanatazamwa sana, ligi yetu inafuatiliwa sana. Itakuwa jambo la aibu AFCON inafika, mashindano makubwa ya Afrika, alafu taifa kubwa la kimpira namba 5 halipo kwenye hayo mashindano. Sasa hii aibu sio ya Karia peke yake, sio ya Kidao peke yake, sio ya Ndimbo peke yake. Hii ni aibu ya Watanzania wote kwamba tumeshindwa kulipambania taifa letu liende AFCON. Sasa kila mmoja hapa play part yake. Kila mmoja acheze kadi yake vizuri. Sisi tuko hapa kuleta hamasa na kuwaomba viongozi wahakikishe tunapata tiketi za kutosha Watanzania waje uwanjani. Na nyie mashabiki, play part yenu, njooni kwa wingi Benjamin Mkapa, tusimame nyuma ya timu yetu, tuhakikishe tunapata matokeo mazuri. Namaliza kwa kuwaambia hii haijaisha mpaka iishe. Inawezekana inshallah. Asanteni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.